Ni vipaumbele vya halmashauri katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna jumla ya vipaumbele 15 ambavyo kimsingi vimegawanyika katika swala zima la uongezaji wa wigo wa mapato ya halmashauri kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, lakini vipaumbele vingine ni katika sekta ya elimu kwa kuhakikisha kuna kuwepo na bajeti ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari. Lakini kipaumbele kingine ni katika sekta ya afya ambapo ni swala zima la kuhakikisha kuna kuwepo na upatikanaji wa madawa na vitendea kazi pamoja na rasilimali watu katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini kipaumbele kingine kilichozingatiwa au ambacho kipo katika mpango wetu ni kuhakikisha makundi maalum hasa yale ya wazee, walemavu, wanawake na watoto pia yanatengewa bajeti. Lakini kipaumbele kingine ni kutenga bajeti kwa ajili ya madeni ya muda mrefu kwa ajili ya watumishi na mawakala wa ukusanyaji mapato, madiwani pamoja na wazabuni mbalimbali. Lakini kipaumbele kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiangalia ni zile fedha zetu za mapato ya ndani katika ile 40% kuhakikisha zinaelekezwa katika yale makundi ya vijana, wanawake na walemavu. Lakini sio tu kuelekeza fedha hizo katika makundi hayo, lakini pia ni kuhakikisha fedha hizo zinarejeshwa kwa wakati kwa ajili ya kunufaisha walengwa wengine. Lakini katika eneo la kilimo, mkazo ambao tumenakusudia kuwekea mkakati ni pamoja na kuendeleza mazao ya kimkakati ambayo ni pamoja na mpunga, pamba, choroko, dengu na alizeti. Lakini kwa upande wa sekta ya mifugo ni kipaumbele ni kwamba masoko, ni kuhakikisha kuna kuwepo na masoko ya kwa upande wa wafugaji na kwamba kuna kuwepo na swala zima la kuongeza thamani ya mifugo kwa kutumia vema fursa za masoko katika eneo hilo. Lakini kipaumbele kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la uimarishaji wa miundombinu ya barabara hasa zile zilizoko vijijini kwa kutumia greda letu la halmashauri. Kipaumbele cha mwisho ni swala la kutenga bajeti ya kupima maeneo na kulipa fidia katika maeneo ya kimkakati ili kuhakikisha maeneo hayo yanaweza kuendelezwa kwa ajili ya kuongeza wigo wa mapato kama nilivyotangulia kusema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 5 ni mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 na nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22. Kwa upande wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21, utaona kwamba halmashauri yetu iliidhinishiwa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 46.6, lakini hadi kufikia Juni 30, 2021 halmashauri iliweza kupokea na kukusanya mapato ya shilingi bilioni 39.9 ikiwa ni sawa na asilimia 84.7 ya bajeti.
Lakini trendi ya mapato kila mwezi ilikuwa ikiongezeka japo kwa kiasi kidogo, lakini imefika inaongezeka mpaka hapa tunapofikia. Trendi ya mapato ya mwezi huu wa Januari kuanzia tarehe 1 mpaka jana tarehe 31 tulikusanya milioni 148 kati ya milioni 150 ambazo ndio lengo la kila mwezi la halmashauri. Tunazidi kuongeza juhudi ya ukusanyaji. Malengo yetu ni kupita, kwa sababu tuko nyuma. Lengo ni kwamba sasa ile pale tulipopoteza turudishie kwa kuongeza kasi. Apati kwamba tulikutana na kipindi ambacho si cha makusanyo mazuri, kwa sababu kipindi cha makusanyo mazuri kwa maeneo yote ya kilimo ni kipindi cha mavuno.
Lakini tumefika hapa bado mavuno hatujafikia, hali ya hewa imekuwa sio rafiki sana, lakini bado tunajitahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wangu, niwaombe sana kwenye maeneo yetu kule kuna vyanzo ambavyo yawezekana sisi kama halmashauri hatujavibaini vizuri, tuombe mtusaidie kuvibaini ili tuvifanyie kazi, kwa sababu kama alivyokwisha kusema kwamba sisi ndio kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao tangu tulivyoanza vikao vyetu hivi. Kwa kweli tulishirikiana kwa namna zote mpaka leo. Nafikiri hata ambaye amekuja leo ndio kufika hapa amekuwa mgeni, imeonyesha kabisa kwamba tulikuwa na organization nzuri kuanzia nyuma. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, lakini pia niwashukuru na wenzangu CMT.
23 kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele mbalimbali ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata zetu. Natoa wito kwa waheshimiwa madiwani mkasimamia fedha hizo katika maeneo yenu pindi zitakapoletwa. Mkatumie mafundi wetu na wakandarasi ambao watakuwa katika maeneo yenu. La pili na la muhimu sana ni ukusanyaji wa mapato. Kwanza mimi binafsi na kamati yetu ya fedha na kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote tuwapongeze sana timu ya mkurugenzi na management yote kwa kazi nzuri ambayo sasa mnaweza kutupa dira ya halmashauri yetu. Kwanza 40% ndio kilikuwa kilio cha halmashauri hii. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi, niwashukuru na wataalamu wa CMT ambao sasa mmekubali